Hello, Bwana Samuel.
Yes, Bwana Gidi.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Tumesikia kwamba ungependa kupatanishwa hapa Radio Jambo. Na unasema eti ulifumaniwa ukiwa na mpango wa kando.
Ni ukweli Bwana Gidi.
Mke akaenda.
Alienda mwezi wa 8.
Mhm.
Nikajaribu kuongea na wazazi, nikaomba msamaha,
Mm.
akarudi.
Mhm.
Lakini uaminifu ama amani kwa nyumba
Mm.
haijarudi ama haijatulia kwa sababu ya labda kile nilitenda,
Mm.
na ninaona ya kwamba kila wakati hatuelewani.
Mm.
Nikiongea kitu imekuwa ngumu kunisikiza ama kuelewana.
Mhm.
Na mi nilikubali makosa, ukweli nilifika mahali ujanja wangu ukajulikana,
Mm.
na si kukuwa na lingine, ilikuwa tu nikubali mpaka kwa wazazi mpaka mbele yake,
Mhm. Mhm.
na akarudi. Lakini ile kurudi kwake, kuna mambo ninajaribu kumwongelesha, lakini anayachukulia tu hivi hivi, kama yani aniamini ya kwamba ninaweza patilika ama nimepatilika.
Okay. Na sasa hivi tunapozungumza yuko wapi huyo bibi yako?
Ako kwa nyumba, mimi niko kazi.
Wa huko kazi lakini yako kwa nyumba. Eh? Kwa hivyo alisharudi lakini mazungumzo yani mna amuongee vizuri.
Tunaongea sometimes tunaongea vizuri, lakini ikifika mahali labda umwambie kitu kama mwanamume ama akuelewe, inakuwa vigumu sana.
Mm.
Akikumbuka yale yalitokea, anakuambia nikikumbuka hakuna kitu ninaweza amini, vitu kama hizo. Sasa inafika mahali inakuwa vigumu kumwambia kitu na akusikize.
Mm. Okay, hata huwezi sema nimeona mwanadada mwingine mrembo hapa nje. Inaweza kuletea shida eh?
Yani nimefika mahali hata paka
Okay. Haya, nakuelewa. Na wewe huyu na huyu mpango wako wa kando mlimalizanaje na yeye?
yaani Bwana Gidi, kusema ukweli ni hii mpango ya kando,
Mm. Mhm.
mke wangu sijui ni nini, lakini ile wakati ninajaribu kukuwa na mpango wa kando simalizangi wiki moja.
Wewe una bahati sana umalizi wiki moja. Kuna wengine hata siku mbili, hata siku moja wamalizi.
Sasa hii ya mwisho, kuna ya kwanza alinishika, lakini hiyo ni miaka kama 2 imeisha.
Eh. Mm.
Lakini hii ya mwisho sasa mi nilikuwa naongea na delete number, lakini kumbe mke wangu alikuwa ameseti simu yangu ina rekodi, hata vile tunaongea na yeye labda ina rekodi.
Mm. Wewe unacheza na wanawake wewe?
Sasa mimi akaniuliza, nikakataa, nikapingana kabisa.
Mm.
Baadaye ndio sasa akaniwekea simu kwa volume
Mm. Ukasikia vile unaambia mwanadada hi baby.
na amerekodi kila kitu. Sasa mimi nikusikia hayo, si kukuwa na lingine.
Ukajua umepatikana.
Ukweli nilipatikana,
Haya, una miaka ngapi? Mingapi?
niko na 28.
28. You are still young bwana. Haya ni mambo ambayo yanafanywa na watu ambao wamefika miaka 50 huko jamani. 28 umeanza hii mambo mapema hivi. Na yeye ana miaka mingapi?
23.
23. Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Almost miaka 8 juu tuliona 2030.
Halo.
Halo?
Naongea na Milka.
Eh.
Milka, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Najua unashangaa nani nakupigia simu. Naitwa Gidi na niko na mwenzangu Ghost na tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
So umewahi kusikiza Radio Jambo?
Hata nasikiza.
Hata unasikiza sasa hivi eh? Kwa hivyo tayari umejua mzee ndiye ameleta kesi yake hapa Patanisho.
Nimejua.
Umejua eh? Sasa Milka, huyu mzee wako kumbe alikuwa mwanyaji tu hivi.
Ni mhanyaji wa siri na anapatikana.
Ni mwanyaji na pia ni msiri lakini unampata.
Nampata tu hata kama yeye ni muongo aje, hakuna siku yenye nitakosa kumpata. Hata akuwe na mpango wa kando wapi. Mimi sinanga Sina shughuli ati nishughulika ati niambiwe na mtu. Mimi mwenyewe tu.
Unafanya upelelezi wewe mwenyewe.
Na
Sasa
namuuliza kama unamuuliza tu maswali anacheka. Unampeleleza.
Oh, unauliza tu maswali kumbe una record tu unampeleleza. Halo, unanipata Milka?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Inaonekana kwamba mali Milka yuko kuna shida ya network kwa sababu nasikia na katakata.
Network.
Alafu sasa hivi imekatika kabisa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Samuel,
Yes, Bwana Gidi.
umesikia sauti ya mke wako?
Ni hiyo.
Umesikia vile alikuwa ameanza kuzungumza? Unasemaje hapo kabla nimpigie tena?
Ni ukweli vile anasema. Ni mtu ambaye huwezi mwambia kitu ama umwambie mume wake amekuwa na mtu fulani akusikie, asikie. Ni mtu tu mwenyewe atafanya utafiti wake na akushike tu.
Anafanya upelelezi yeye mwenyewe na atakupata.
Hata akiezambiwa na nani hata isingatia, lakini mwenyewe ako na utafiti atafanya juu chini mpaka akushike. Ni ukweli tu vile anasema. Juu hatujai kosana ati aliambiwa na mtu ama ameletewa neno. Ni mwenyewe tu.
Na anakuletea evidence kama Kinoti.
Sasa kama hiyo nilikuwa napingana na si kujua amerekodi, sasa ndiye akasema nyamaza. Mimi kunyamaza, akaniambia sikiza tu hii yote na unijibu. Si kukuwa na la kujibu yale nilisikia. Sasa ni mtu mwenye hawezi ambiwa kitu, yeye mwenyewe anafanya utafiti mpaka anakuwa na ile expert yenye huwezi pingana na yeye.
Exhibit unaletewa kwako nyumbani hapo. Haya, shikilia hapo kidogo nimpigie tena eh?
Haya.
Na natumai kwamba Bi Milka ameenda mali kuna network.
Please enter your complete PIN number.
Network ni strong kidogo ili tuweze kuzungumza waweze kupatana pale. Kwa sababu ikiwa tayari amerudi nyumbani inamaanisha ni kama shamsamehe huyu ndugu, si ndio?
Ya, kuna nia.
Ama kuna nia ku Halo, halo Bi Milka. Inaonekana mali huko kuna shida ya network eh? Naomba usisikize radio. Umeweka radio juu hapo?
Hapana.
Okay, kwa hivyo usisikize. Nisikize kwa simu, usisikize radio eh? Kwa sababu hapo kutakuwa na delay. Kwa hivyo sasa nasikia kwamba ulienda nyumbani lakini baadaye mkazungumza ukarudi eh?
Hata ni kama nimerudi nimpime, sina imani na yeye tena.
Bado una imani na yeye?
Kwa sababu kuna wakati alinifanyia hivyo na akaomba mbele mpaka ya mama ya kanisa. Nilikuwa nimemwamini kabisa. Sasa hii sasa vile alifanya hivi sasa imenipea tena stress sana, sina imani kabisa. Kwa sababu angalia, mnaenda kanisani na mtu yani tuseme pastor amemwamini hata kama pastor yuko yeye ndiye anasimama mbele akihubiria watu nini, pastor alikuwa anamwamini. Hata amemletea aibu paka kwa kanisa. Sasa hii nimeogopa kwenda kwa kanisa kwa sababu ni mtu anasimama mbele anahubiria watu na kumbe ako na tabia zingine mbaya sana. Sasa kuna wakati vile tulikuwa tunaenda kanisa, kuna mwanadada fulani alikuwanga hapo kanisani. Sasa yeye alikuwa akihubiri akisema hati wimbo ya sadaka namuita mke wangu na Metrin wakuja watuimbie. Sasa mimi nilikuwa nasema tu ni vile tu anataka si tuimbe. Kumbe sijui ni vile alikuwa anatuita huko mbele, alikuwa anatulinganisha, anatuangalia aone nani mzuri ama ni nini.
Yaani anawaita pale mbele muimbe na huyu mwanadada ambaye anaitwa Metrin. Ati naomba mke wangu na Metrin muje hapa mbele muimbe.
Wakuje waimbe, waimbie Kiluhya huku mbele. Sasa sisi tunaenda kuimba kwa sababu wakati mwingine si tulikuwa tunaimba huko mbele.
Kwa hivyo wakati mnaimba mbele, yeye amekaa pale anawaangalia.
Saa zingine amesimama huko mbele sasa si yeye anaongoza ipata ama anaenda kukaa watu wana.
Kumbe anatongoza huyu Metrin.
Sasa mi siku ingine nikaona tu mtoto akaniambia ati mama simu inalia. Na nikamwambia hebu nilete. Na nikuchukua hiyo simu nikaangalia, huyo mwanadada ametuma message amesema ati Brother Sami tuonyeshe heshima mzuri, hata kama nilidivorce mimi bado naheshimu ndoa yangu na pia wewe uheshimu mke wako, sasa uachane na mimi.
Haya.
Sasa huyo mwanadada ni kama alikuwa anamkataza hataki mambo yake. Sasa nikamuuliza huyu ni nani? Akasema ati sijui, hata hii namba sijui. Na mimi nikamwambia mtu mwenye ameanza na praise God, huyu ni mtu wa kanisa.
Eh?
Nikamwambia huyu ni mtu wa kanisa, lazima tu huyu ni mtu wa kanisa, uniambie ukweli.
Eh. Eh. Eh.
Na akapingana ati sijui. Nikamwambia piga saa hiyo simu na nisikie, nataka kusikia.
Eh.
Unajua nilikuwa na hiyo hapo nyuma nilikuwa nikimpata na kosa, najinyenyekea, namuuliza kwa upole. Sasa ndio nikaona ukinyenyekea kumbe anamea pembe kabisa.
Okay.
Sasa
Anyway, nimekuelewa Bi Milka. Kwa sababu ya muda, huyu mzee pia angependa kuongea. Bwana Samuel, eh?
Yes, Bwana Gidi.
Hebu omba mke wako msamaha tusikie, kwa sababu umepiga wewe ndio ulileta patanisho, ungependa kumwomba msamaha. Twende kazi.
Mama John. Mama John.
sema
Ni ukweli yale unaongea, mi hakuna mahali ninaweza kataa ama niseme unadanganya. Yale unaongea yote mi nilikubali kitambo na ni makosa, na nilikubali nilikosa. Na vile ulienda nyumbani nilijaribu hata kuongea na wazazi hayo mambo yote, na wakanipea ushauri, wakaniambia vile inatakana tuishi. Mimi kitu yenye ningependa tu kukuomba, ninajua hiyo kurudi kwako kwa njia moja ama mbili ilikuwa ya kwamba umenisamea na uko tayari kuendelea na ndoa yako ama tuendelee katika ndoa yetu. Lakini sasa imefika mahali mimi mahali ninaumia, hata licha ya kwamba mimi ndio nilikosa, mambo yenye tunaongea kwa nyumba inafika mahali ya kwamba hatuna mume ama hatuna mwenye anaweza ongea mwingine akamsikia. Na mimi nilikuwa nataka kuchukua hii nafasi nikwambia kwamba lazima tukubali ya kwamba makosa yalitokea na yakaeleweka mpaka ni wapi yalifika. Mimi ningeomba tu unisamee na tufungue ukurasa mpya katika maisha yetu, na mimi ninakuhakikishia vile nilihakikishia wazazi ya kwamba hakuna kitu ambacho kitahappen tena.
tutafungua kurasa ngapi? Tumefungua tangu tu uanze makosa yako, tunaongea mbele ya nani? Tumeongea, tumefungua, tutafungua kurasa mpaka sitaisha.
Ni ukweli, ni ukweli, sikatai, lakini sasa hata we mwenyewe angalia tu wakati huu nimeongelesha wazazi na hata wazazi waliniambia ya kwamba hiyo ni chance ya mwisho ambayo tumekupea na huyu msichana ama na ndoa yako. Na ukweli hata we mwenyewe unaangalia mali watu wenye wametuongelesha ama watu wenye tumeongeleshwa nao, unaona tu nimefika mwisho, na nilikwambia hata mimi mwenyewe nimefika mwisho. Na kitu kama hiyo ikitendeka tena, mi sioni mahali nitakimbilia tena. Kama ni kwa kitu nimeshafika na nimefika mwisho. Mi nakuomba tu unielewe na uamini ya kwamba mtu ukosea, sikatai, na mi nilikubali makosa yangu, na mi mwenyewe
Okay. Haya, ushasema. Kwa hivyo Bi Milka, nakuuliza umemsamehe huyu mume wako?
Huyu mimi hata nikisema nimsamee, nikifikiria sana nasikia uchungu tena nikimwangalia, hata akienda ati sijui kanisani nini, naona tu anaenda kuangalia huko wazuri, mimi sio mzuri kwake.
Lakini tayari ameomba msamaha na labda amejifikiria, na ndio maana hata ameleta hapa Radio Jambo patanisho ili aweze kuleta utulivu pale kwa ndoa yenu ama katika uhusiano wenu. Kwa hivyo mimi naomba kama inawezekana umpatie ile tunaita last chance. Ni sawa?
Nimempatia mara mingi, hata huyu hata ukitafuta namba ingine na umtongoze anakubali. Hata ukimjaribu tu na message.
Kwa hivyo wewe uamuzi wako ni gani? Kwa sababu tunamalizia, time imeenda sana, tunamalizia ili tuende kwa habari. Uamuzi wako ni gani sasa?
Tutakaa tu nimwangalie, lakini kama hatabadilika mimi sitaishi na yeye.
Okay, kwa hivyo wewe umeamua kwamba utakaa pale, lakini utakuwa kuna kitu inaitwa under observation. Eh? Yaani unamuobserve, unapima pima vile mambo yake yanaendelea pale. Akiteleza kidogo hivi unamwambia forget. Si ndio?
Alafu kitu ingine yenye mimi naona, yani hajui kitu yenye ilitutoa nyumbani ikatuleta huku.
Okay. Bi Milka, hiyo mtaongea baadaye. Mimi nataka tumalize hii kesi. Tumesema kwamba umemsamehe, lakini unampima mpima kwanza, akijaribu kuteleza kidogo, hiyo ndio itakuwa mwisho wenu. Hiyo ni sawa?
Eh.
Bas, tumemaliza vizuri. Kwa hivyo bwana Samuel, mke wako amekusamehe, lakini ujue kwamba uko under observation.
Yes, bwana Gidi.
24 hour surveillance. Umewekewa CCTV kila mahali masaa 24. Ukijaribu uteleze na hiyo tabia yako ati naomba mke wangu na Metin wakuja watuimbie hapa mbele, kumbe unaangalia huko nyuma unapima pima. Tafadhali wachana na hiyo tabia bwana Samuel, upende mke wako, eh?
Ni ukweli bwana Gidi.
Ni sawa?
Nimesikia.
Okay, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Milka ni gani? Twende kazi. Na iwe ni sekunde 30. Twende kazi.
Mama John.
Sema.
Mama John.
Eh.
Mimi ninakupenda na hayo yote yalitokea. Ninakuhakikishia miaka ambayo tumepaki nayo katika maisha yetu hakuna kitu itahappen, na hiyo nimekuhakikishia. Sitaki kuongea mengi, but ninakuhakikishia kitu kama hiyo itatokea tena, mimi sitakuwa na lingine, ni uamuzi itakuwa kwako, lakini mimi mwenyewe najua hakuna siku itatokea. Nimekubali kulinda ndoa yangu pamoja na mtoto wangu.
Okay. Haya, Bi Milka.
Eh.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mume wako ni gani?
Si anajua nampenda ndio maana anani.